Karibuni katika jimbo kuu la kaskazini mwa Tanzania. Karibuni hasa katika conference ya Mara. Karibuni hasa hasa katika mji wa Musoma, ambapo idara ya huduma za kampasi za umma ikishirikiana na huduma za chaplainsia imejikita katika mradi wa kuwafikia watu nje. Maria ni jina la muhusika mkuu ambaye ni mama mwenye watoto wanne. Mama ambaye amekuwa na changamoto kubwa sana. Changamoto ambayo inaambatana na kwamba kati ya watoto wanne alio nao, watatu wanaanguka kifafa. Mama Maria kipindi ambacho akimuuguza kijana wake wa kwanza hospitali, alipata taarifa ya kwamba kijana wake wa pili pia ameanguka kifafa. Katika harakati za kutaka kukimbia kumuona kijana wake ambaye pia alikuwa ameletwa hospitalini, ajali ilimkumba, akaanguka kutoka gorofani na hivyo basi kuvunja mgongo. Na maeneo haya unayoyatazama sasa ndipo mahali anapoishi kwa sasa, na sio eneo lake. Anaishi katika nyumba ambayo amepangishiwa na Wasamaria wema, walimu ambao walifahamu hili tatizo kupitia watoto wa Maria ambao wanawafundisha katika shule ya msingi. Na nikuombe tu ya kwamba uruhusu uvumilie tunapoingia kumwangalia Mama Maria.
Maria anaishi, Maria yuko hapa. Mnavyoangalia hapa pembeni yangu ni Maria. Mama huyu amekuwa akilala hapa kitandani kwa zaidi ya miaka 6. Pembeni pale kabisa yuko Rehema, mtoto wa tatu, ndio binti mkubwa. Lakini hapa yuko mtoto mdogo, binti mdogo kwa jina la Stella, miaka 7. Stella, mtoto huyu mdogo, ndiye mzima na amekuwa mtoto wa pekee. Amekuwa akiwahudumia mama yake na ndugu zake, dada na kaka, akiwasaidia katika mambo mbalimbali. Pembeni hapa yuko dada Naomi. Dada Naomi amekuwa akimhudumia Maria kwa zaidi ya miaka 3. Alimkuta yuko hospitali wakati Maria ameachwa na ndugu zake, yuko mwenyewe, hana msaada wowote pale hospitalini, na dada Naomi akaanza kumhudumia kuanzia wakati huo. Kama unavyoona, hata sasa hivi anaendelea kumlisha, amekuwa akimhudumia. Lakini tunashukuru kwamba wamekuwepo pia Wasamaria wema, walimu ambao ndio wamekuwa wakigharimikia, wamekuwa wakitoa misaada mbalimbali. Tunapenda kuwashukuru sana. Hali halisi ndio hii. Mpendwa mtazamaji, tunasihi kwamba ujiunge nasi kwa ajili ya kumwombea Maria, na inaonekana ana namna ya kupooza, hawezi kuongea, hawezi kula mwenyewe, hawezi kuinuka, mambo yote anafanyia hapa kitandani. Ni jambo la kusikitisha sana. Anahitaji maombi yako, watoto wake wanahitaji maombi yako. Hakuna wa kuwapatia chakula, hakuna wa kuwanunulia nguo, wanahitaji msaada wako. Na hapa nyuma yangu ni baadhi ya wanafunzi ambao wamejitoa leo hii, wamekuja kumwona Maria na familia yake, wamejitoa. Hivi sasa kuna project ya ujenzi, kuna nyumba ambayo inajengwa maalum kwa ajili ya Maria na familia yake, mahali ambapo hawatapata usumbufu, na baada ya muda watahamia kwenye hiyo nyumba. Tunatamani malizike haraka ili Maria na watoto wake waweze kupata hifadhi ya kudumu katika nyumba hiyo. Nina kusihi mpendwa mtazamaji, ushiriki nasi kuomba na kusapoti project hii. Wanafunzi hao kama unavyowaona wanasapoti Project hii au mradi huu wa ujenzi wa nyumba au makazi ya Maria na familia yake. Pamoja na washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato na Wasamaria wema mbalimbali wanashirikiana wote kwa pamoja. Siku ya leo wamekuja kutoa vitu mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia Maria na familia yake. Ninakusihi uendelee kuomba kwa ajili ya familia hii, lakini pia uwe tayari kusapoti kwa namna iwayo yote familia hii.
Naam, nimepata nafasi ya kuzungumza na akina mama ambao wako retreat hapa katika shule ya kanisa la Waadventista wa Sabato TAS, Tanzania Adventist Secondary School, ambayo iko hapa Usa River.
Mungu akubariki sana, asante sana.
Na akina mama hao wamefunga safari kutoka katika nchi ya Kenya kwa ajili ya kubadilisha mazingira, kuona ya kwamba Tanzania nao wanaishije, lakini pia kujifunza mambo mbalimbali. Na hapa niko na Mrs. Nyaboke, Gladys Nyaboke, ambaye yeye ni mmoja kati ya kina mama ambao wamekuja hapa.
Gladys Nyaboke.
Mama, pengine unajihisi vipi kuwepo nasi hapa?
Ninajihisi hapa ni kuzuri, makaribisho tumepata mzuri, mahubiri inaendelea, wamama tumechacha moto na hata tutaki kutoka Tanzania. Tunataka tukae huko. Tumefurahia.
Pengine kwa nini mmeona ni vema kutoka kule mlikokuwa na kuja hapa kwa ajili ya kufanya retreat?
Kuwa na retreat tutoke outside Kenya, tutembee tuone vile kuko mazingira, change kila kitu.
Ndio. Na nimeona mkijifunza mambo mbalimbali ya malezi. Kwa nini?
Tumejifunza mambo sana sana, tumejifunza parenting, vile tunataka kulea watoto wetu, njia ya kulea watoto, to be a leader. Ni lazima tujifunze hiyo, tukienda tuende na ujumbe tupelekea wale wengine hawakukuja.
Na waume zenu wanawatazama vipi mnapowaacha kule na kuja huku?
Wanatutazama, tunawaelezea, tunapigiana simu. Hapa unajua simu ni bei kali, tunatuma ujumbe. Tunawatumia ujumbe.
Ukirudi unamwambia nini? Umepata nini huku Tanzania?
Nimepata mafundisho, nimefurahia kukua huko out nje kutembea na wamama.
Asante sana, Mungu akubariki.
Asante sana.
Naam, hapa pia niko na mama. Unaitwa nani?
Susan.
Majina yako?
Susan Auma Opio.
Wewe umetoka eneo gani Kenya?
Nimetoka Kenya Nairobi.
Ehe, kwa nini umetoka Kenya kuja hapa?
Nimekuja kutafuta maneno ya Yesu kama naweza pata ukofu ile mpya.
Na ninaona akina mama wengi wanajifunza zaidi juu ya malezi. Unafikiri ni kwa nini?
Kwa sababu saa kama saa hii watoto wetu wamepata shida kwa sababu hatukufundisha from the beginning. Kwa hivyo saa hii tumepata mafundisho, tunaenda nazo Kenya tufundishe watoto wetu ili kila mmoja ajue Yesu ni nani na maisha iko aje.
Na kwa nini retreat msingeifanya tu ya katika nchi yenu?
Tulikuwa tunataka change, tuone hizi mlima inaitwa Mlima Meru. Tuone hii climate ya Arusha. Hatujawahi kukuja Arusha tangu tuzaliwe, lakini vile tumefika Arusha hata mimi nimefurahia.
Unawaambia nini ambao pengine hawakuja hapa?
Wale wajakuja hapa wamekosa kitu kubwa tena. Tena nitawaelezea kila mtu atafute ile pesa ndio apate nafasi ya kufika saa kama saa hii na hapa.
Naam. Asante sana.
Asante.
Naam, unaitwa nani mama?
Naitwa Grace Biaki Tabo from Kenya.
Kenya wapi?
Kenya huko Nairobi ndio naishi.
Nairobi kabisa?
Nairobi kabisa ndani mjini.
Na wewe umekuja hapa pia kushiriki hapa na wenzako akina mama.
Yeah.
Kwa nini?
Nimependa group ya kina mama, wako na ujuzi mingi. Tukiungana pamoja hivi tunaelimishana mambo makubwa yenye hata mimi sijui.
Wewe una idadi ya familia ya watoto wangapi?
Niko watoto watano mimi.
Watano.
Wakubwa tena.
Wakubwa tena, wa kiume na wa kike.
Wa kiume wawili, wa kike watatu.
Naam, na naona unajifunza jinsi ya kuwalea.
Najifunza kabisa mpaka hata wengine wameolewa. Sasa hii mdogo ni ako class 8. Amefanya mtihani wa class 8. Mimi si mama mdogo sasa. Niko mkubwa kiasi.
Na unajifunza bado kuendelea ili uweze kufundisha wengine.
Nataka kusoma hata nifanye hata theolojia. Nataka kuwa pastor.
Unataka kuwa mchungaji.
Mchungaji sasa.
Kwa nini?
Ndio nifundisha hao young ones wadogo wanakuja. Sasa mimi niko na miaka at least kubwa. Nataka sasa nifundishe wenye wanakuja sasa.
Wale wanaokuja.
Wale wanaokuja pia, wenye wanafuata mimi niwafundishe.
Unaweza kuwaambia nini akina mama ambao hawafanyi kama ninyi mlivyofanya?
Nataka wamama wakuwe na faith, wakuwe na uaminifu, watafanya vile sisi pia tunafanya.
Asante sana.
Amina.
Naam.
Na mimi kwa majina naitwa Milka Mula Nyang'au. Nimetoka Nyang'au.
Nyang'au. Nini maana ya jina na Nyang'au?
Nyang'au ni fisi.
Nafurahia hiyo jina.
Kwa nini? Kwa nini unafurahia?
Naifurahia hiyo jina, ni mzuri sana. Kwa maana ukiambia mtu, mtu anastuka, lakini ni jina ya mtu.
Naam, mtazamaji na msikilizaji, umesikia hilo jina Fisi na mama analifurahia vizuri kabisa. Nimepata nafasi ya kuzungumza naye hapa kujua na yeye pengine kwa nini amekuja hapa Tanzania.
Hapa Tanzania nimekuja retreat kujienjoy na wamama, kusoma mambo mingi juu ya wamama na vile tutalea familia zetu.
Wewe una familia ya watoto wangapi sasa?
Familia niko naye kubwa sana ya watoto wanne. Wasichana wawili, vijana wawili.
Naam. Wako wapi sasa?
Wako Nairobi wote. Na hawa watoto wangu walifurahia wakati walisikia ninaenda retreat ng'ambo. Wakaona wanikatie ndege, nisisafiri na gari. Walifurahi sana, wakasema, "Mami, utaenda na barabara, utaruka juu."
Unawapa wito gani ambao hawafanyi retreat?
Ao, nawaambia siku ingine nao wakisikia watembee. Na mimi nimefurahi sana vile nimetembea, nitawapeleka mambo mingi, yale nimesoma, yale nimesikia.
Asante sana.
Asanti, nimeshukuru kuona nchi hii ng'ambo nimekuja.
Naam.
Jina langu naitwa Mary Achuti.
Ndio.
Nimetoka Kenya.
Ndio.
Naishi Nairobi. Aha. Maeneo haya ni mapya na nimependezwa nayo, nimefurahia, nilitembea huku, nimeona jinsi kulivyo na nimejifunza mambo mengi.
Ndio.
Aha, ya kiroho na hata mengine ya
Sasa wewe ni mkubwa sasa, unajifunza malezi. Saa hii watoto wako wameshakuwa wakubwa, utawafunza lini ama wajukuu?
Kujifunza, hauwezi ukawa mkubwa ukapita kiwango cha kufunzwa. Unajifunza uwe mwalimu kwa wengine, na uwe kama sasa mimi nitaweza kuwa mwalimu kwa wajukuu zangu na kwa wamama wale wadogo wakaza wanangu wakiwa pale, niwafunze jinsi ya kulea familia zao.
Asante sana.
Amen.
Naam, mama. Unaitwa nani?
Naitwa Rhoda Akiso.
Rhoda Akiso. Yeah. Hilo Akiso ni nini maana yake?
Ni jina tu la clan.
Linamaanisha nini?
Namaanisha mtoto aliyezaliwa wakati wa furaha.
Mtoto aliyezaliwa wakati wa furaha. Naam. Pengine wewe umejifunza nini hapa?
By the way, parenting haina mwalimu wake. Parenting ni kitu ambacho it's a process yenye unajifunza wakati wowote ambao uko na watoto na ambao uko na wajukuu. Mimi niko na mjukuu na nafurahia sana. Na kuna mengi yale najua na yale sijui.
Mbona hata huonekani una mjukuu?
Kwa sababu nina roho, ukiwa ndani ya Yesu lazima ukue. You live young, yani.
Unaendelea kuwa kijana.
Yeah, you never grow old in Christ.
Unatoa wito gani? Wengine hawafanyi retreat.
Retreat inasaidia mtu kutoka nje ya mazingira, itakufanya wakati ambao wana preach unaweza kuwa able kusikiza ujumbe ambao saa zingine ni the same thing unapreachiwa, lakini wawe hauitii maanani.
Ndio.
Yeah, nimefurahia na nimefurahia kuwa Tanzania.
Majina naitwa Josephine Ongisa.
Ndio.
Kutoka Riruta SDA Church, Riruta East SDA Church, Nairobi.
Riruta iko katikati ya mji ama iko wapi?
Iko kando ya mji kidogo.
Ndio.
Yeah.
Iko katika district gani ama mtaa gani?
Iko kwa district ya Riruta, Riruta Station.
Oh.
Yeah.
Hebu tuambie wewe, kwa nini na wewe umeona ujiunge na wenzako hapa?
Mara nyingi nasikianga retreat naogopa kwa ajili ya nauli, lakini raundi hii nilisema, nilisikia tunaenda Tanzania, nikasema sijawahi tembea nje. Mzee, tafadhali uweze kuniruhusu niende nje kidogo ili niweze kusoma mengi.
Na mzee akakuruhusu?
Na mzee akaniruhusu.
Oh. Pengine kuna ambao hawajaruhusiwa.
Kuna wengi hawajaruhusiwa, lakini nawahimiza ya kwamba wakiwa Kenya, wakati tunaitwa retreat, wajaribu kupembeleza wazee ili wawapee nafasi wakuje kujienjoy vile nimeenjoy mengi. Wiki mzima sitagusa kusukua sufuria, sitaenda kupika jikoni, ninapanga laini na ninakula na ninafurahia.
Wapo wazee wengine ambao ni wabishi, hawawezi kukubali, utawaambia nini?
Ningewaambia wasee wako Kenya, tafadhali ruhusu wamama watembee nje. Hapa tuko kama tumekuja mlimani kutazama Yesu na kupata mengi kuhusu Yesu ili tuweze kupeleka hii injili Kenya, kusomesha wenzetu wale hawajapata nafasi ya kukuja, tusongee karibu na Yesu.
Asante sana, Mungu akubariki.
Amen. Na nyinyi mbarikiwe pia.
Amen. Ni akina mama ambao nimezungumza nao hii leo katika viwanja hivi vya shule ya sekondari ya kanisa la Waadventista wa Sabato TAS katika mkoa huu wa Arusha, kutoka kwa akina mama ambao wamefanya kambi hapa kutoka nchi ya Kenya, wanaita retreat, wakijifunza mambo mbalimbali, wakitazama mazingira, lakini pia wakijifunza juu ya malezi. Jina langu naitwa Abel Kinyongo.
Kila saa unilinde, kila saa, kila saa, kila saa, Bwana ninakuhitaji kila saa, kila saa, unilinde kila saa.
Kwa majina naitwa Madhabu Ndoeka, ni mwanafunzi wa Mount Meru mwaka wa kwanza. Nimefurahi sana kiukweli kuwepo hapa kanisani. Nashukuru na naomba siku nyingine mtualike, maana sisi ni wenzenu, na sio tu kwa sababu ya Sabato ya wageni, hata siku zingine ambazo sio Sabato ya wageni tutakuwa tunakaribia. Nashukuru sana. Sasa ni neno la Mungu aliongea Mchungaji Mautola. Binafsi nimeona kitu kipi ambacho sijawahi kukiona kabisa.
Kwa jina naitwa Clever Paulo. Ninaishi hapa hapa Sakina. Na ninasali kanisa la jirani kidogo, kanisa la Roman Catholic. Kwa kanisa la Sabato leo ni mara yangu ya kwanza kuhudhuria. Nimebarikiwa sana. Kuna hasa zaidi kipindi cha mafundisho. Kuna mafundisho ambayo unajua, kwenye makanisa mengine unakuta muda wa mafundisho, yani mahubiri, unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo unakuta tunashindwa kufanya ni kuelewa, afu pia hakuna ile kuuliza maswali, sio? Lakini hapa nimeona nafasi hizo zipo, kwamba pale ambapo hujaelewa unaruhusiwa ukauliza na ukaeleweshwa. Hilo nimelipenda kiukweli. Wito nawapa kwamba wajaribu kuzunguka na kutembea, waingie waone, wanaweza wakavutiwa pia, kwa sababu yani siwazungumzii wao sana, yani najizungumzia mimi binafsi kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo nimevipata ambavyo nilikuwa sina. Ila wito kwa wao tu na wenyewe wajaribu kuingia, wasiogope. Unajua sote tuko kwa ajili ya imani moja.
Mimi ni Mchungaji Baraka Ngusa, ni mshiriki wa kanisa la Sakina, na leo tumekuwa na sabato nzuri, sabato ya wageni ambayo watu mbalimbali kutoka maeneo haya yamealikwa kuhudhuria. Lakini pia tumekuwa na kwaya ya kanisa la Baptisti kutoka Mount Meru University. Kwa kweli imekuwa ni sabato ya pekee sana. Na pia tumekuwa na Mchungaji Mautola Rumbe ambaye amekuwa mnenaji mkuu katika sabato hii, na watu wamejitoa na kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Mhubiri amemuinua Yesu kama anayeweza kubeba mizigo ya kila aina, mizigo ya kiuchumi, mizigo ya kifamilia na matatizo mbalimbali. Kwa kweli Yesu ameinuliwa na watu wamebarikiwa kwa namna ya pekee sana. Na tunaita makanisa mengine ya Waadventista wa Sabato wafanye sabato za wageni kwa kadri inavyowezekana, ili watu waweze kuja na kukutana Yesu kwa namna ya pekee kama tulivyofanya sisi hapa Sakina.
Asante sana mchungaji, Mungu akubariki.
Amina, ubarikiwe pia.